Uzazi ulioko hapa, usipoamka kizazi chako kitalala.
Amen. Oh yes. Amen.
Kitafanywa vituko vya ajabu.
Amen.
Narudia tena. Ulimwengu umebadilika kwenye kiwango ambacho ndoa za mashoga live yani. Unakuta mtu ana mandevu kama mimi na mwenzake ana mandevu kama mimi kabisa, yani kapaka mpaka na hiyo ninyi wanawake hiyo yuko madhabahuni na anafunga ndoa. Huko tunakoenda. Ndio maana kabla Yesu hajarudi, tumtengenezee kizazi.
Amen. Oh yes.
Akute kizazi ambacho hakina mawaa wala lawama.
Hallelujah.
Kizazi ambacho hakijaharibika.
Amen.
Mimi nakuambia kitu cha kweli. Usipoangalia, usipomlea mtoto huyo mwanao, utashangaa amekuwa jambazi.
Amen.
Tena utashangaa jambazi sugu. Ukitaka kujua, wewe angalia tabia za mwanao sasa hivi ikoje. Ukitaka kujua, wewe angalia tabia za mwanao sasa hivi zikoje. Alafu ndio utajua huko anakokwenda akiwa mkubwa, sababu tabia huwa inakuwa sasa na mtu anavyokuwa.
Amen.
Yaani unapokuwa, yani akiwa mdogo atadokoa mboga na nyama na pipi ukiacha. Atadokoa na hela ya kwenda kununua hata pipi dukani. Kwa hiyo anapokuwa na ile tabia inafanya nini? Inakuwa. Kwa hiyo kama alikuwa anaiba pipi au anaiba shilingi 100, hataiba tena 100. Kwa sababu akili ya wizi huwa inakuwa.
Amen.
Kama akili ya kutenda dhambi huwa pia inakuwa.
Amen. Amen.
Akili ya uovu huwa inakuwa.
Amen.
Yaani kila kitu kilichoko ndani yako kama ni wema, wema huo unakuwa.
Oh yes.
Kama ni uovu, uovu huo unakuwa.
Amen.
Uovu unakuwa, wema unakuwa.
Amen.
Sijui kama naongea na watu hapa leo.
Amen.
Naongea na watu hapa leo.
Amen.
Naongea na watu hapa leo.
Amen.
Ulize mwenzako, wewe unakuwa kwenye nini?